Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Ndoa bora na yenye mafanikio inawezekana. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu atafundisha hatua 5 za kumbadilisha mwenzi wako awe bora wa kukufaa, yani how to get your spouse change. Ni Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 9 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala Rafia. Hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi litakuelekeza. Muda ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Kwa mawasiliano tupigie 0713 18 39 39. Watu wote mnakaribishwa.
Kuepuka roho ya kujihurumia. Kuepuka roho ya kujihurumia. Swala la kujihurumia ni nature ya mwanadamu. Mwanadamu angependa alale kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 asubuhi ndio aamke, aende ofisini wamkabidhi mshahara, arudi tena nyumbani alale mpaka tarehe 30 nyingine. Kujihurumia. Mwanadamu ni mtu anayetamani asifanye magumu, kila kitu kipatikane kwa urahisi rahisi, asitoke jasho, lakini mambo yawe mazuri, asistruggle, lakini ghafla mafanikio yawe makubwa. Kwa bahati mbaya haiwezekani. Watu wengi waliofanikiwa katika maisha ni wale waliochukua hatua za kutojihurumia na kujihatarisha kwa ajili ya kupata hayo mafanikio. Watu wengi sana waliofanikiwa ni watu ambao waliamua kwa makusudi kuweka hali ya kujihurumia pembeni na kuamua kuingia kwenye harakati za mapambano. Atumie nguvu, astruggle, apambane, mwisho wa siku afanikiwe. Watu wengi waliofanikiwa walijihatarisha, hawakujihurumia. Watu wengi wazuri, ili mtu aweze kufanya mambo mazuri na yenye mafanikio, lazima akubali kutojihurumia. Kama ni mfanyabiashara, lazima ukubali kuamka alfajiri na mapema. Ukijihurumia ukasema muda bado, ngoja nilale, ngoja nivute shuka, utavuta shuka, unaamka saa 4. Hiyo saa 4 kuna watu walishatoka Kariakoo, walishabeba mzigo, walisharudi Tegeta, uko dukani, uko gengeni. Hiyo saa 4 unayoamka kuna watu walishaenda feri, wakabeba samaki, wakaja wakazipalua, wamezichambua, ziko sokoni. Saa 1 kamili mteja wa kwanza anakuja, huyu mtu kashatoka feri, yuko nyumbani anauza. Wewe bado umelala, unaamka saa 4 na bado unataka uwe mtu mwenye mafanikio. Kwa bahati mbaya haitawezekana. Lazima uepukane na hali ya kujihurumia kunako kudidimiza na kukufanya kuwa duni zaidi. Katika masomo, watu waliofanikiwa kimasomo ni watu ambao hawakujihurumia, walisoma kwa bidii, kwa jitihada, wakafaulu mitihani. Watu wengi, wanafunzi wengi wanaojihurumia wanasoma kidogo, lakini wanataka kwenye mtihani wafanye makubwa.
Haiwezekani. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye atakubali kuondoa roho ya kujihurumia na asome kwa bidii. Wakati mimi nasoma psychology, tulianza darasani watu karibu 25 30. Waka drop drop wakafika 25, tuka drop drop hapo. Lakini wakati tunasoma, unajua elimu ya juu sio kama hizi za chini, mpaka mwalimu akusimamie, sijui ufanya kazi nini. Pale ukiingia darasani sawa, usipoingia darasani sawa, wala profesa hatauliza, ha, jamani mbona leo fulani hayupo? Eti monitor fulani yuko wapi? Hakuna kitu kama hicho. Akija akuta wawili watatu ndo hao wanawafundisha, yeye amemaliza anaondoka. Na akimaliza anatoa kazi, anaondoka. Anawachia mavolume ya mavitabu, anasema hii kozi inabidi usome kitabu hiki na kitabu hiki na kitabu hiki, na hivyo vyote viko library. Nenda kasome. Unaenda labda unakuta hamna. Lazima uanze juhudi binafsi, kama ni kwenda kwenye internet, kama ni nini. Lakini kulikuwa na wanafunzi ambao wao wanaombea kwanza mwalimu asije. Sasa mwalimu naye kila siku jamani anaga kazi za kufanya. Kwa sababu anataka wakae, warelax, wapige story na nini, sio kujitabisha. Tukimaliza darasa wengine wanaenda mjini kutembea, wengine wanaenda kula nyama choma, wengine wanaenda kuenjoy, wengine wanaenda kula raha. Hawataki shida. Kumbe elimu haitaki hivyo. Elimu inataka kama unataka ufanikiwe lazima ujidhibiti, usijihurumie, ujitese kwa ajili ya mafanikio ya elimu. Nilikuwa natoka darasani nakula, narudi library. Narudi library kusoma. Soma hapo mpaka saa 4 usiku. Tena ile kengele ya librarian, jamani jamani jamani, time over, time over. Ndio tunatoka. Na nikirudi nyumbani nilikokuwa nakaa, nikifika tu naoga, kama nikula nakula, halafu sasa nawasha mziki, nasikiliza mziki, najipa time ya kurelax kidogo, kama ni video naangalia na nini na nini na nini. Halafu nikimaliza saa 5, ratiba inasema saa 5 niwe mezani kusoma tena mpaka saa 7, saa 8. Hapo nakunywa kahawa nisilale, niulazimishe huu mwili usilale. Lakini wakati wengine walikuwa washalala zamani. Kuna watu ikifika saa 2, zamani yuko kitandani. So bwana, hii sijitabishe tabishe ya nini bwana? Walikuwepo wasomi, tutakuwa sisi. Sijitesetese bure tu. Lakini nataka nikwambie hivi, wakati tuna graduate, siku ya mwisho tunafanya graduation, katika wanafunzi 25 tuliokuwa tunasoma, tuliofanikiwa siku ya mwisho kwenye ile darasa letu kugraduate, tulikuwa wanafunzi wawili. Only two. Wawili tu. Na katika kusoma kuna vitu wanaita retake, yani ukifeli kozi inabidi usubirie darasa lingine mwakani watakapokuwa wanasoma the same kozi, uende na wewe ukasoma uliofeli. Lazima upasi max fulani. Kwa hivyo kuna wanafunzi ambao hawakupata retake hawazidi 5 katika wanafunzi 25. Wengi walikuwa wana kozi za kurudia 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 kurudia. Why? Mimi katika wanafunzi wale watano ambao hawakupata retake, sikuwahi kurudia kozi yoyote, kwa sababu hakuna kozi yoyote niliwahi kufeli. Kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Na sio kwa sababu nilikuwa na akili kwamba eti huyu alikuwa na akili zaidi. Kikubwa kilicholeta mafanikio ni ile bidii ya kutojihurumia. Unasoma, unasoma, wakati mwingine unakwambia kalale, unasema no. Nikilala ujue ni 1 hour ya kunipa break ili niamke baadaye nisome. Nasoma. Watu wengi waliofanikiwa hawakujihurumia. Waulizeni wazee wa zamani, watawaambia shule zilizokuwa mbali tofauti na sasa watoto wanafuatwa na magari. Zamani wazee walikuwa wanatembea alfajiri ili kufika shuleni, unatumia masaa 3 4 kwa mguu. Baridi kali, saa 9 usiku wameamka saa 10.
ndio saa 2 awe darasani. Wakafanikiwa. Hakuna mtu ambaye alijihurumia na akapata mafanikio. Epuka roho ya kujihurumia. Wakati kabla hatujaokoka, kuna kitu huwa najiuliza, mbona wakati hatujaokoka kuna mambo mengi tulikuwa tunafanya pasipo kujihurumia. Watu wanakwenda disco wanakesha. Hakuna mtu alikuwa analala disco. Ukienda kwenye mziki, kwenye kumbi za starehe, hakuna kulala mpaka liamba, macho makavu, na mtu anatoka hapo anaunganisha kazi na asinzii. Kabla hujaokoka ulikuwa unaambiwa unaenda kwa waganga usiku wa manane, unaambiwa amka, fanya hivi, unafanya. Kabla hujaokoka ulikuwa unapewa masharti magumu, huogopi, hujihurumii, unafanya. Mganga akisema leta hiki, unapeleka. Leta mbuzi, hata kama unaenda mnadani Vingunguti unanunua kabisa. Huyu mbuzi kaagiza nani? Mganga. Leta kuku, huna, unaenda kabisa unachagua. Tena mganga anakwambia kabisa atakiwi mwenye mabaka mabaka. Unahangaika, unatafuta mpaka unampata ambaye hana mabaka. Unapeleka. Mganga akisema unafanya. Mbona Mungu akiagiza ufanyi? Kwa nini wakati hujaokoka ulikuwa una ujasiri mkubwa, hujihurumii, unajitoa kwa shetani? Kwa nini ukija kwa Mungu unajihurumia kiasi kwamba huwezi kuomba, huwezi kuamka kuomba, huwezi kufunga, huwezi kufanya mambo ya Mungu? Kila siku ni kujihurumia, visababu, visababu, visababu. Kanisani huji, visababu. Sababu vingi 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 vingi, unajihurumia. Leo Mungu anafundisha kuepuka roho ya kujihurumia. Nataka ufahamu ya kwamba mafanikio yanahitaji kujihatarisha. Success needs someone to take risk.
Ndoa bora na yenye mafanikio inawezekana. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu atafundisha hatua 5 za kumbadilisha mwenzi wako awe bora wa kukufaa, yani how to get your spouse change. Ni Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 9 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala Rafia. Hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi litakuelekeza. Muda ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Kwa mawasiliano tupigie 0713 18 39 39. Watu wote mnakaribishwa.
Habari za Eliya, Mfalme Ahabu alimkosea Mungu na kufanya maovu mengi kwa taifa la Israeli pamoja na Waisraeli. Mungu akakasirika. Kwa hiyo moja ya adhabu ambayo Mungu aliichagua kuipiga Israeli na mfalme mwenyewe ni kuondoa mvua, kuwapiga kwa njaa. Kwa hiyo Mungu akamtumia Eliya kukatisha mvua kwa miaka 3, hakutakuwa na mvua wala tone la maji. Kwa hiyo maji yaliyokuwa kwenye mito yakaendelea kuwepo mpaka yalipokauka. Vijito vikaendelea kuwepo mpaka vilipokauka. Sasa Mungu alikuwa amemwambia Eliya akae pale kwenye kile kijito cha maji ili asurvive. Lakini kwa ajili ya ukame, jua linaendelea kupiga, kile kijito kikawa kinakauka, kinaisha. Kwa hiyo watu walikuwa wanakufa, Eliya naye alikuwa anaelekea kufa, kwa sababu agizo ndio ametoa Mungu, lakini linawahusu wote. Sio kwamba yeye atakuwa hali kwa hiyo miaka 3. Lazima ale na yeye. Sasa atakula wapi mvua haijanyesha? Hakuna duka linalouza chakula. Kwa hiyo Mungu kwa sababu alikuwa amemtumia Eliya na Eliya ni innocent, hana kosa. Sasa Mungu anataka kumuokoa Eliya na njaa. Kwa hiyo anamwambia Eliya, ondoka hapo kwenye hicho kijito, maana kimeshakauka, na kupeleka mahali ambako utaenda upate sasa chakula.
Sasa kuna mambo matano ambayo ndio nataka tujifunze katika somo hili, kama muda utaniruhusu, tujifunze mambo matano. Jambo la kwanza, andika: Mungu anaweza kukufanikisha nje ya taratibu, nje ya utaratibu uliozoeleka. Mungu anao uwezo wa kukufanikisha nje ya utaratibu uliozoeleka. Mara nyingi sana tunamtegemea Mungu afanye katika njia ambazo tunazifahamu, lakini kumbe Mungu anao uwezo wa kufanya nje ya utaratibu tunaofahamu sisi, nje ya utaratibu uliozoeleka. Hapa tumesoma habari za Eliya. Mungu anamtuma Eliya kwenda kulishwa na mtu ambaye hana chakula. Kwa sababu ukisoma mstari wa 17, ile 17 mstari wa 7 inasema, ikawa baada ya hayo, baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka. Mstari wa 9 Biblia inasema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kwa hiyo sasa tunamtarajia Mungu kumtuma Eliya kwenda kwa watu ambao wana vyakula. Yaani hatukutarajia kwamba sasa Eliya ana njaa, anahitaji chakula, na mtu anayetumwa kwenda kumlisha ilitakiwa aambiwe, bwana, ukienda pale Sidoni utakutana na Mwarabu mmoja ana ghala lake ambalo bado lina chakula, nitamwamuru yule Mwarabu ndo akulishe mpaka njaa itakapoisha. Nenda pale Sidoni utakutana na tajiri mmoja, mfanyabiashara mmoja mkubwa pale Sidoni, yeye bado ana hazina kubwa ya chakula, atakulisha, kwa sababu njaa ilikuwa ni miaka 3. Sasa Mungu anamtuma Eliya atoke kwenye njaa aende kwa mwanamke ambaye pia ana njaa. Ilitakiwa atoke kwenye njaa aende mahali kwenye chakula. Sasa unamtoaje mtu kwenye njaa alafu unamtuma kwenda kula mahali kusiko na chakula? Ndio maana nikasema Mungu ana uwezo wa kufanya mambo nje ya utaratibu uliozoeleka. Anatengeneza utaratibu wake mwenyewe ambao uko nje ya akili zako, ambao uko nje ya mipango yako, ambao uko nje ya bajeti yako. Wewe una kabajeti kako kwamba haka ndio nategemea mwezi huu katanisukuma. Kabajeti kako haka nategemea mwaka huu ndio katanisukuma. Hiyo ni ya kwako. Mungu naye ana ya kwake. Mungu anayo bajeti yake kwa ajili yako wewe. Wewe una mipango yako, Mungu naye anayo mipango yake kwa ajili yako wewe. Na mipango yake haiendi na mahesabu ya kibinadamu, haiendi na namba za mshahara wako, haiendi na upana wa ajira yako, hauendi na upana wa ile unachokitegemea. Mungu naye anayo mahesabu yake. Kila mahali utakapokwenda, Mungu ana mahesabu yake. Kwa sababu tajiri asingempa chakula. Yesu alitoa mfano wa Lazaro na tajiri. Yule tajiri alikuwa na kila kitu, lakini Lazaro bado alikuwa anakula chakula cha mbwa. Kwa hiyo kuwa tajiri sio tatizo, kuwa na vitu sio tatizo. Mungu haangalii hela ulizonazo, anaangalia moyo ulionao. Mungu haangalii kiwango kikubwa cha hela ulizonazo, anaangalia moyo wa utii na utayari ulioko ndani mwako, ndio akutumie. Kwa hivyo kama hauko tayari, kama hauna utayari, kama hauna utii, usimtarajie Mungu akutumie. Kama hauna utayari, kama hauna utii, usitarajie Mungu afanye mambo makubwa katika maisha yako. Atakuwa anakupita, anaenda kwa wanyonge walio tayari. Kwa Mungu yuko lazi afanye kazi na mtu mnyonge asiyesoma lakini aliyejaa moyo wa utayari, kuliko kufanya kazi na tajiri mkubwa ambaye ana moyo mgumu usio na utii wala utayari. Ndio maana Mungu akampeleka kwa mjane. Na alipofika pale, mama yule kwa moyo mmoja, pamoja na kwamba ni bidhaa adimu, alikuwa tayari kutoa. Akamwambia, nenda kaniletee maji.
Mama yule akaondoka kwenda kuleta maji. Kuna wakati Mungu anaweza akataka bidhaa adimu kwako, ile tu unayohitaji. Na nimejaribu kusoma kumuelewa Mungu, na nikagundua ya kwamba Mungu huwa anataka kitu kwako katika kipindi ambacho wewe naye unakihitaji sana kitu hicho hicho. Mungu huwa anataka sadaka. Kuna sadaka ambayo wewe unatoa kwa hiari yako ambayo Mungu hajakwambia. Yaani umejisikia tu mwenyewe moyoni mwako kwamba Bwana, hii ngoja nibebe napeleka kanisani, hii ngoja nibebe nifanyie hiki. Wewe mwenyewe tu umejisikia. Lakini kuna wakati inakuja amri, komandi. Mungu mwenyewe anasema I need this, I want this. Na hiyo komandi inapokuja huwa inakuja kipindi ambacho sio cha vingi, inakuja kipindi cha ukame. Kipindi ambacho wewe mwenyewe ndo unakihitaji hiko hiko. Kwa hiyo mnakuwa mnagombania either ukichukue au akichukue yeye wewe ukose. Hapo ndo Mungu huwa anataka. Anakuja kudai sadaka maalumu wakati ambako wewe ndo unauhitaji nayo sana. Yaani ukikosa hiyo unaweza nyumba unafukuzwa. Kalikobakia ni kakodi tu. Alafu Mungu ndo anakataka kwa kakodi. Iliyobakia ni hiyo hela tu, hamna hela nyingine. Alafu Mungu ndo anaitaka hiyo. Mke wangu alikuwa anasoma Bible school. Kwa hiyo nikawa tumejibanabana, tumeandaa nauli yake na ada. Kesho aondoke. Wakati tukiwa tumekaa tayari kuandaa safari aondoke kesho, ada imepatikana. Akaja mchungaji mwingine, naye anasoma, amehangaika kutafuta ada akashindwa. Akaja kwangu. Akasema nimehangaika lakini Mungu ameniagiza nije kwako unisaidie. Yaani nikamwambia, kwani wewe si unajua pia mimi nasomesha? Akasema ndio, lakini mimi nimezumbuka sana, nimesikia uzito sana moyoni mwangu kwamba Roho wa Mungu ananiambia nenda kamuone Mitimingi, atakupa hiyo ada. Alafu wakati anazungumza hiyo, tayari Mungu na mimi akawa ananiambia ndani, yes, ni mimi. Mimi ndo nimemtuma. Na mimi hela iliyoko mkononi ni hiyo tu. Ni kweli ni ada na nauli ya mke wangu ambaye kesho inabidi aondoke. Kwa hiyo nikapambana sana na ile hali. Nikasema no, Mungu hawezi kuwa Mungu wa michanganyo. Mungu hawezi kuwa Mungu wa michanganyo. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu wetu anafanya mambo kwa mipango. Hawezi kufanya mambo ya vurugu vurugu kama hizi. Anajua kabisa mimi nasomesha, hawezi kumleta mtu mwingine. Huyu lazima atakuwa shetani. Hii lazima wazo la shetani. Alafu Mungu ananisogelea, ananiambia, ni mimi. Sio shetani, ni mimi. Nikapambana. Nikamwambia mke wangu. Kwanza sikumwambia. Unajua kuna mambo mengine akisema inabidi ufanye kwanza afu useme baadaye. Kwa hiyo nikaingia ndani, nikatoa ile hela yote ya ada, ada nzima, ya term nzima, na nauli ya kutoka hapa kwenda mkoani huko alikokuwa anasoma. Nikamwambia mchungaji, Mungu hajakosea kukutuma hapa. Hapa hela ipo. Na hela umepata. Nikachukua ada nikampa. Nikamwambia hii ni ya ada na hii hapa ni ya nauli. Yaani akanishukuru sana. Na akaamini kwamba yani hii jamaa lina hela. Yaani nimeomba kidogo tu, yani katoa. Mimi nitaka nijue atalipa kidogo. Katoa ada nzima na nauli. Akaondoka. Huku namwambia bibie, hamna safari. Ha, vipi? Naambia Mungu kasema ile hela nishaitoa, nimempa mchungaji. Na kweli hakwenda. Sio kwamba kulikuwa na kamuujiza kwamba sasa madam nimetoa hiyo, kwa hiyo jioni yake mara nikaona Muhindi anaingia na gari pale. Na mimi nilikuwa natarajia kwamba baada ya hii immediately nitauona muujiza wa Bwana. Hii imetoa saizi hapa, kabla sijalala leo, lazima Bwana atafanya kitu. Nataka nikwambie tulisubiri mpaka jioni. Kisikia hodi tunajua yes, jibu la Bwana hilo. Kumbe ni jirani anakuja kuomba chumvi. Ilipita wiki moja, Masomo kule yameanza. Wiki ya pili masomo yameanza. Wanauliza, wanapiga simu wanauliza. Tukawaambia jamani, atakuja, tunaongea na mkuu, tumekosa ada. So, yule mchungaji hapo sija akashangaa, tumekosaje ada? Mbona amenipa juzi tu nani, alikuwa na hela nyingi tu, ina maana hela zingine amezifanyia nini? Lakini kumbe ni wakati ambapo Mungu akiwa na oda yake huwa anaileta kwako katika kipindi ambacho wewe pia una uhitaji mkubwa sana na hicho kitu. Hapo ndiko Mungu anataka. Mungu alimtaka Isaka sio kipindi ambacho hahitajiki, kipindi ambacho ule upendo ndio umekolea, upendo wa baba aliyekosa mtoto kwa miaka mingi. Sasa ndo kampata, ndo wakati wa kumkumbatia, ndo wakati wa kumbusubusu, ndo wakati wa kutembea naye kila unakokwenda uongozane naye. Alafu ndo Mungu akamwambia mimi namtaka huyo. Tena kumtaka mwenyewe sio kumwazima kwamba anaenda naye tu afu jioni anamrudisha. Anakwambia kabisa, kisu. Pitisha kisu, namtaka. Mungu anataka utayari kwenye kile kipindi kizito ambacho mawazo yanasema kila namna. Hapo ndo Mungu anataka akusikie ukitoka na ushindi. Wow, success never come by accident. Ndio somo ambalo umetoka kujisikiliza, kuepuka roho ya kujihurumia. Ukijihurumia utashindwa kupata maendeleo. Mungu anataka watu waliochapa kazi, watu ambao wanajitoa kumtumikia kwa nguvu. Kuna vitu vingi Mungu anataka afanye, lakini anataka pia na wewe uchukue hatua, ufanye kazi kwa bidii, ujitume, utayaona mafanikio. Bila shaka umebarikiwa sana na ujumbe ambao nimetoka kukufundisha muda si mrefu, na tumeonyesha somo hili kwa kifupi sana kwa sababu ya muda, lakini ukitaka kujifunza zaidi tembelea katika channel yetu ya YouTube. Kuna mafundisho mengi sana. Click tu Mitimingi Online TV, na ukikliki hiyo YouTube Mitimingi Online TV kuna mafundisho mengi sana ambayo nimefundisha, mafundisho ya ndoa, mafundisho ya vijana, mafundisho ya uchumi, mafundisho ya kuukulia wokovu, mafundisho ya kisaikolojia na mambo kadha wa kadha. Naamini kabisa kuna kitu utakipokea ambacho kitakubadilisha. Lakini hata kama uko mkoani au nchi yoyote, siku ukija Dar es Salaam usiache kuja mahali hapa, utabarikiwa sana. Tukutane wiki ijayo. Usisahau kutoa sadaka yako, ndio inayofanya huduma iweze kwenda mbele. Kama ambavyo serikali inaendesha nchi kwa kodi, kanisa pia linaendesha huduma kwa sadaka, na hata kipindi unachokiona ni kwa sababu ya sadaka. Karibu sana utoe sadaka yako kwa namba unazoziona hapo, na Mungu atakubariki sana. Nakupenda sana mtazamaji wangu, usikose wiki ijayo.
Ndoa bora na yenye mafanikio inawezekana. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi pamoja na kanisa zima la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada ya ndoa na familia. Mchungaji na mwalimu atafundisha hatua 5 za kumbadilisha mwenzi wako awe bora wa kukufaa, yani how to get your spouse change. Ni Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 9 2018 katika kanisa la WCC Africana Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala Rafia. Hapo utaliona bango lenye picha ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi litakuelekeza. Muda ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 4 ibada ya kwanza, saa 4:30 hadi saa 7 mchana ibada ya pili. Kwa mawasiliano tupigie 0713 18 39 39. Watu wote mnakaribishwa. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.